Hiyo mambo vipi fajetu wa Fety Media, siku nyingine tena tulivu kabisa nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto. Kama vile tuko break kidogo, so break kidogo kwamba ndo kazi huwa hatupost au habari zetu, hapana, ila kwa hizi voices hapa na pale kidogo tukwa tumetulia kidogo, tunasuza makoo na maji mazuri kabisa ya Kitanzania bwana. Ehe, wacha nikwambie tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi Fety Media, kitu cha msingi cha kufanya muda huu wewe pasipo kuchelewa ni kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe and then moja kwa moja katani on notification pale utapata habari zetu kwa uharaka kabisa. Share links kwa marafiki nane nane and everybody ambaye ungewishi apate habari zenye uhakika zake kutoka huku Fety Media. As you know, Fety Media bana, hatuna dogo, hatuna dogo, hatuna dogo, always tuko juu, we are high. Leo tumezungumzia habari kubwa ambayo inamhusu msanii mkubwa. Habari kubwa inamhusu msanii mkubwa ikimuhusisha na relationship na mwanadada maarufu pia mfanyabiashara mwanamitindo Niffer na King Kiba, kutokana na video fulani fulani za uchokozi zilizokuwa zimeendelea zikionekana kwa mtandaoni, watu pap pap kachukua wakaanza kuunganisha pale, maybe they are dating nani nani. Kama unavyojua bana, Alikiba officially ana mke na ana watoto takriban wawili kwa mke wake huyo, ukiachana na watoto wake hao wengine ambao sio kwa mke wake huyo ambaye amefunga naye ndoa na watu wengi ambao tunamjua as you know. Lakini sisi kama Fety Media hatukusita, hatukuogopa, tukaamua tuibuke pap na habari moja kwa moja kuja hapa kwa ajili ya kuhabarisheni, kuwapa kile kitu ambacho kinaendelea juu ya Alikiba na Niffer. As you know, sasa hivi Alikiba yuko katika msimu fulani wa jambo lake hivi na Sama, inaitwa Sama Kiba, ni kama nani fulani ambao wameanzisha wenyewe foundation fulani kwa ajili ya kusaidia wagonjwa hapa na pale na nini, watoto na nini, kwa ajili ya kutoa mchango wao kidogo huko. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda na sisi moja kwa moja mpaka tutapokuwa tunafikia tamati, yani tunakuwa na sign out, tunasema bye. Wewe ndio pale unatakiwa kutuacha, lakini usisubutu kutuacha kwa sababu tuna mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, special for you wherever you are, tunakusogezea kupitia channel yako pendwa ya Fety Media. Niko na mwenzangu ambaye kwa jina la JRS, na moja kwa moja tutachukuana na wewe mpaka kule. Tunaanzia pale Kings Label and then tutashuka mpaka Mwananyamala kwa dada yetu Niffer kwenye masuala ya maduka yake na nini na nini. Tutazungumza naye kidogo upate mawili matatu. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi mzee?
Swali swali, mishe zinasemaje town hapa? As you know, sasa hivi jua limezidi kwa kali kidogo.
Ah, Mungu anasaidia kama unavyoona, kikubwa uhai, kikubwa uzima, kikubwa dua, kikubwa tunasali. Ya, Mungu anaendelea kutubariki, anaendelea kutubless, mambo yanaenda. Tunaishi, tuna hivyo, yani afya tele.
Sawa sawa bana mwanangu, tumeona goma la Alikiba bwana. Goma kali, achana na mahaba, limekuja jingine hapa. Sijui unalijua hilo goma?
Bado kusema kweli bado sijalipata kwa sababu sikuwa
Au ndio ile tunapita mtaa unasikia ah, huyu Alikiba, lakini bado hujajua ni ngoma gani.
ya, kwa sababu nilikuwa nimeshinda sana. Kuna matatizo fulani kama na soko ya sana.
Sawa, pole sana. Abana, tumeona Alikiba ni msanii ambaye ana nafasi yake, naweza kusema ya kwake peke yake, kwa sababu tushazoea kuna wasanii fulani wakikaa watoe ngoma wakae muda mrefu tunakuwa tuna forget mdogo mdogo, lakini kwa Alikiba tumeona ni tofauti sana kwake, mpaka watu wakaanza kurelate hivi vitu na masuala ya kishirikina.
Yeah.
Alikiba akaanza kumhusisha na masuala ya kishirikina. Why kila ngoma akitoa lazima ifike street, watu waipe ya time na nini, maredioni wapi na yani ngoma ambazo zinakuwa zinapendeka sana too fast, yani haraka haraka tu zinapenya. Unadhani kipi ambacho Alikiba anakifanya cha utofauti na kufanya mziki wake uwe awe Alikiba yule yule, lakini mwenye kuji upgrade day after day, watu kumpenda kutokana na kazi zake?
Kwanza kabisa Alikiba ni msanii ambaye anaimba Bongo Flava official. Yaani Bongo Flava OG. Ya, laza Bongo Flava kama unahangaika sana kumtafuta msanii ambaye anaimba Bongo Flava ni nini, ukahangaika wewe msikize kwanza Alikiba. Ndio utajua hii ndio Bongo Flava na utajua wengine kupitia nani Kiba. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anapewa airtime, ushaona. Na ni msanii ambaye ukishaona, kwa sababu huu muziki wetu ambao anaimba ni wa Bongo Flava. Kwa hiyo yeye ndo amebeba huu muziki, ndio maana unakuta tangia kitambo mpaka saizi bado yupo.
Na unadhani kwa nini ameamua kustick kwenye aina yake ya kwake mwenyewe ya mziki wake?
Yeah. Kwa sababu unajua Alikiba yeye kama yeye muziki, akwanza kuimba muziki ili apate hela. Alianza kuimba muziki kama kipenda choroo kwa sababu roho yake ya ni kipaji pia, afu ni kipenda choroo kwa sababu Ndio maana bado anaendeleza kuimba mziki ambao yeye alikuwa anakubali.
The talent like
Alikuwa mwingine kwa pale nafasi aliyotokea pale, alikuwa bendera fuata upepo, amapiano anapiga na angekuwa hot sana, lakini hajapenda kushoboka.
Yeah, twende. Yeah, of course.
Hajashoboka lakini bado yupo hot. Tofauti na wengine wasipopiga mapiano mziki wao unakuwa kama design kama unafifia hivi.
Yeah.
Yeah.
Sasa moja kwa moja bana, kuna issue ambayo imeibuka nyingine inamuhusisha mwanadada Niffer, mfanyabiashara maarufu sana, na alikuwa ametrendi sana baada ya klipu vyao au hapa na pale kuhusiana kugombana na mpenzi na Nai. Namzungumzia Patrick Kanumba, ilikuwa inasemekana kama ana date naye na ndio kitu ambacho kimempa umaarufu, naweza kaongea hivyo. Lakini bado tukija kumuona bana, ni dada ambaye anafanya biashara. Kwa moja kwa watu wakajua ile kilikuwa ni masuala ya kutaka kuboost biashara yake. Apart from that, tunamkuta tena amepiga picha as mwanamitindo, as mwanadada mrembo juu ya zile jezi mpya za msimu huu wa Samakiba. Ni foundation ya watu wawili hapo, ni Samata Mbwana na Alikiba Salehe. Wewe kwa nini unadhani watu wamechukua hivi vitu kuviunganisha kati ya huyu dada na Alikiba kwamba they are dating? Unadhani kutokana na picha au kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeendelea chini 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 chini, watu mpaka kuja ku think maybe ni wapenzi?
Mahusiano kama mahusiano waga hajifichi. Kwa hiyo kama ukweli wana nani itajulikana tu, ushaona. Na ubaya ni kwamba watu unajua watu wamechukulia hivyo kwa sababu gani? Kwanza Alikiba ni mtu ambaye hapendi sana kuonesha onesha vitu vyake, yani mahusiano sio na huyu fresh.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu anaweza aka yupo naye kuna mahusiano ile yenye msijue, ila yule ambaye yupo naye ndo mnaona yupo anapiga piga naye picha ndo mkahisi hivyo, lakini kumbe sio.
Ndio wanatoka na yeye.
Unakuta
Na hii inaonekana ni ndo tabia kama ya bwana mdogo hivi, wakiniona nanita bwana mdogo. Before tukawa tunasikia sisi kwamba ameachana na mke wake, mara pap mimba hiyo, mtoto kazaliwa, watu midomo wazi, wameachana, but they are still nani is why anakuwa ni mtu wa hivi, yani vitu fulani anavyoviweka wazi, basi no lili kama ni yuko na dem, hapana, lakini vitu wala ficha ficha ndo ukweli huo bana, bado wako pamoja, ni mke na mume hivyo.
yeah, ndio maana yani Alikiba kwanza amekuwa star kabla hata masuala ya kiki hayapo. Kwa hiyo Alikiba waga ashobokee vitu, ushaona. Na ndio maana unakuta yani ni mtu ambaye anaishi maisha ambayo kama yani kama watu ambao hata sio mastar wanaishi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinakuja kinamsaidia mpaka anafika mbali, na ndio maana watu wengi sana wanamwamini na wanamkubali kwa sababu sio mtu unakuta ana mademu wengi sana kuliko hata wasanii ambao wanaonyesha, lakini yeye hajioneshi. Kwa hiyo anaona, huyu kijana mstaarabu, huyu mpole, na ndio maana wazee wakubwa, watoto, wadada wote wanamkubali.
Unfortunately unakuta wazee wengi umezungumzia, kwa bahati mbaya namuelewa Alikiba ni mtu ambaye sio mzee wa kiki. Ni bahati mbaya sijui ni lili sio apende masuala ya kiki, au pengine yeye anaona upepo wangu mimi bwana kwenye kiki nikienda nitajipoteza kabisa. Let me stick to my work. Nifanye mziki mzuri uende. Kiki sijui ni nani. Hata tunaona wasanii wake they're still like, tunaona wasanii wengi wanakuja upcoming artists maybe kwa mfano platform tukaona kiki kaanza hapa anatoka na Ruby. Ghafla papa hapo mjini kaenda. Lakini wasanii wa Alikiba na kwa tofauti kidogo kwenye masuala ya relationship. Unadhani kutokana na lebo au bosi wao yeye personality alivyo, wanafuata ule mkondo na wenyewe wapate kufanya mziki wao upate kupendwa na kuishi na wapate wale mashabiki lili. Sio shabiki leo yuko hapa, kesho kutwa yuko kule.
Yeah, kitu hicho nacho pia kinachangia. Alafu nikwambie kitu kimoja, na wasanii wa Kiba wanaimba mziki, hawaongei, wanaimba mziki, hawajabezi sana kuna masuala ya makiki makiki. Ni wasanii ambao wapo lili, ushaona. Kwanza hawana shobo, ushaona, yani zile masuala ya mabata mabata si nini kuposti wenyewe no, yani silence, yani kama baba yao.
Yeah, they are posting music, some maybe they're on location au wako studio.
Yeah. Yeah, kama baba yao tu vile jinsi wanavyoishi. Yani wanaishi real life. Ndio maana mimi watu wengi sana wanakubali Kings Music hapo tu. Sio watu wa madrama manini si.
All that, let me thank you for your time, na wacha nimshukuru hata huyo ambaye alikuwa na sisi toka hapo tulipokuwa tunaanza, tunamsogezea habari zetu mdogo mdogo, amestick na sisi mpaka sasa. Appreciate you bro, or mother or sister or young bro, whichever you are. Baba, tunakushukuru sana sana sana. Cha msingi kusubscribe na kuturn on notification. Fety Media, better for life.
Better for life. Thank you.